Assalamu alaikum ummati Muhammad, assalamu alaikum jamia, assalamu alaikum watu peponi, assalamu alaikum mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Twari Online TV. E bwana, wana Twari Online TV ama watumishi wa Twari Online TV, leo tumepata fursa kutembelea maeneo ya Kwambiku maarufu Chaboko kwa ndugu zetu wana Ihsani Madrasa, na bila kupoteza muda ama bila kusahau, mimi ndio yule mtangazaji wako wa Twari Online TV. Kipindi kinachoruka hewani hivi sasa ni Ahlul Dufufi, kwa bimana wapenzi wa burudani ya dufu. Kwa majina naitwa Ibrahim Lubongo almaarufu Chibodi. Wana Twari Online TV tumepata fursa kutembelea kwa ndugu zetu wana Ihsani Madrasa wakiongozwa na mwalimu wao Shehe Mufti ambaye nipo pembeni naye hapa. Kwa majina atajitambulisha yeye mwenyewe na pia ataweza kutupa labda kwa ufupi tujue ni nini uongozi wake ama nini majukumu yake ndani ya madrasa hii ya Ihsani Madrasa. Hivyo bila kupoteza muda, pia itakuwa sijatenda haki ama itakuwa nimefanya uchoyo wa fadhila pale endapo nitakuwa nimewasahau wadhamini wetu wa Twari Online TV. Twari Online TV tusingefika hapa bila ya uwepo wao wana D Islamic Fashion. D Islamic Fashion kwa wasiofahamu ni wale vijana ambao wanahusika mahususi kabisa na masala ya upambaji wa maharusi. Hivyo D Islamic Fashion wanaweza kukupendezesha katika jambo lako la ndoa ikiwa utahitaji Islamic wear, ambapo yani ni mavazi ya Kiislamu ambao wanahusika kabisa katika vijana wa Mtume, utakuwa shanielewa mavazi ya Kiislamu yapo vipi. Hivyo unaweza kupiga kwa namba 0784 88 42 80. Basi moja kwa moja tuweze kuungana na mudiri wetu, kiongozi wetu wa Ihsani Madrasa, pia atatufahamisha kwa ufupi majina yake na uongozi wake upoje. Fa tafadhali mashkura mwalimu, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Na kwa majina mimi naitwa Haji bin Saidi bin Chikwindo.
Haji bin Saidi bin Chikwilo.
Bin Chikwindo.
Chikwindo. Haji bin Saidi ni Mpemba ama Mzanzibari?
Hapana, mimi sio Mpemba wala Mzanzibari.
Ila mbona muonekano wako upo kihivyo?
Labda tuseme tu ni Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyoniumba ndo kaniumba hivi, lakini mimi si Mpemba wala sio Mzanzibari.
Sai Bwana Haji, labda kwa ufupi tungeweza kuwajulisha ama kuwafahamisha wanatwali uongozi wako ndani ya madrasa Ihsani upoje?
Mimi ni mwalimu wa madrasa hii, mwalimu wa vijana ambao wanaosoma katika madrasa hii.
Yaani walimu wa vijana ambao wanasoma katika madrasa hii. Sijafahamu kwamba kusoma ni mwalimu wa madrasa ambao wanafundisha ni Qur'ani ama hususan masala ya dufu.
Mimi nafundisha Qur'ani.
Kuna vijana ambao wanasoma katika darasa hili ambao wanahusika na madufu pia, lakini pia wanasoma vile vile Qur'ani.
Yeah.
Kwa sababu nimekuuliza swali hilo kutokana na madrasa nyingi hivi sasa, sijajua ni kutokana tu na utandawazi ama ndo mambo kuwa mengi, unaweza katembelea kwa kuta wanaosoma darasani hususan yani wanaosoma Qur'ani na wale ambao wanahusika na masala ya dufu ni watu wawili tofauti, kwamba kuna mafungu ya huku burudani tu ya dufu, huku Qur'ani tu peke yake, yani kwa mchanganyiko ama wale vijana wa dufu kuhusika na Qur'ani ni uchache sana. Sasa sijaelewa ni kwa nini wewe ama umetumia njia gani kufaulu wewe kuwashawishi wale ambao wapenzi wa burudani ya dufu peke yake wakawa wamezama pia kwenye masala ya Qur'ani, kutokana na wengi wao ama vijana wengi ambao wanajihusisha na masala ya dufu ambao ni rika lao kidogo lipo juu. Sasa sijafahamu ama umetumia njia gani mwalimu kuweza kufaulu hili, maana hili nitamke ni kufaulu kutokana na njia ya kheri ndani yake.
Mimi binafsi nilianza kwanza kufundisha Qur'ani. Nilifungua madrasa ya Qur'ani. Baada ya hapo ndipo nikaweka madufu. Kwa hiyo ushawishi mkubwa ulikuja kwa upande wa Qur'ani kwanza. Baada ya hapo tukawavuta mdogo mdogo ambao wanahusika na madufu.
Kwenye ushawishi wako hapakuwa na changamoto, yani kwamba baada ya kuja dufu haikuwa ile watu wamedelay kwenye Qur'ani ukawa ni mwendo ule ule, ama kuna nini ambacho kiliendelea?
Changamoto zilikuwepo na changamoto hazikuwepo, kwa sababu changamoto hazikuwa kubwa au hazikuwepo kabisa, kwa sababu hawa vijana ambao wanasoma Qur'ani sikuhitaji moja kwa moja waingie kwenye madufu. Nilihitaji kwanza wasome Qur'ani, baada ya hapo huko mbele ndo nitajua baada ya wao kufuzu ama kusoma Qur'ani, nitakapoona hapa saizi kidogo akili zao zimekaa kaa sawa, ndipo nitawatoa niwapeleke na huko.
Kwa hiyo kwamba wale wanaohusika na Qur'ani na wale wale ndo wale wale ambao wanahusika na madufu.
Ni asilimia chache. Asilimia kubwa ambao wanahusika na madufu sio sana wanaingia kwenye Qur'ani, lakini wanaohusika kwenye madufu pia wanahusika kwenye Qur'ani, ila wanaohusika kwenye Qur'ani hawahusiki kwenye dufu.
Hapo nimekufahamu, yani kwamba wanaobezi kwenye dufu Qur'ani inawahusu, yani ni lazima Qur'ani uijue.
Ndio.
Lakini unaijua Qur'ani sio lazima kwenda kwenye dufu, ni matakwa yako.
Sio lazima ujue kwake.
Upo sahihi mwalimu, nalo ni jambo labda, yani nikupongeze tu kwa njia uliyotumia, maana ni njia sahihi zaidi ya kuweza kuwafanya watu waijue dini, maana dufu ni burudani ambayo tumeikuta tu inaendelezwa na Waislamu, basi na sisi ambao vizazi tumekuja tunavikuta, lakini japokuwa Qur'ani pia tumeikuta, lakini Qur'ani ndo kitabu ama mwongozo wa dini yetu. Hivyo nikupe pongezi kwenye kuliongoza hilo. Pia niweze kufahamu labda katika haya masala ya dufu, yani ilikuwaje mpaka ukashawishika wewe kulianzisha dufu darasani kwako? Bi maana kwamba ulikuwa ni hususan kwenye masala ya Qur'an tu na mambo mengine ya dini. Sasa ushawishi gani ama ilikuwaje kwaje mpaka ukavutiwa na masala ya dufu katika darasani kwako?
Dufu ni starehe. Kwa hiyo kama ni starehe, ina maana hata mimi mwenyewe pia nilishawishika kutokana na starehe yangu mimi ni dufu. Kwa hiyo ndio maana nikachukua dufu nikaweka darasani.
Kwa maana yani wakati mwenyewe ulipokuwa mwanafunzi huko nyuma ulipitia katika masala ya dufu.
Ndio.
Aha, sawa. Dufu ni starehe na dufu ni burudani kama ulivyotuaminisha, lakini kwamba kuna tafsiri tofauti tofauti kwa watu ambao wanatutazama hivi sasa kuhusiana na mambo ya madufu. Kwa maana kuna wengine ambao wanasema, wanaita kauli ya kusema dufu bida. Sasa sijaelewa wewe umekubali vipi kuipinga ile kauli, maana mpaka umeita dufu darasani kwako, ina maana ile kauli ya kusema dufu bida wewe umeipinga. Labda kwa pointi zipi umeweza kuamini dufu sio bida na kulikubali na kuleta, yani kulifanya kuwa burudani?
Mimi kama mimi sijalitilia maanani moja kwa moja kwamba dufu ni bida ama dufu ni haramu ama sio haramu, kwa sababu dufu halimo katika lugha za Kiarabu.
Kabisa.
Sawa? Kwa hiyo hii si tumeichukua tumeifanya kama ni starehe yetu sisi Waislamu. Ina maana sisi tunapofanya hivi ni kama tunajifurahisha nafsi zetu wenyewe, kwa sababu ukipiga haupati dhambi, lakini pia vile vile ukiacha haupati chochote.
Ili dufu ambayo sisi tunaifanya ni burudani, aba lilianzia kwa nani mpaka na sisi tukaamini kwamba ni burudani ya Waislamu?
Haya ni mapokezi ya Bwana wetu Muhammad ambaye alipokuwa amehama kutoka Maka kuelekea Madina.
Hapo kwenye mapokezi ya Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasemekana kwamba wale waliompokea na dufu kutoka kule juu, kutoka wa Maka kwenda Madina walikuwa si jinsi yetu sisi, na pia inasemekana hata zile dufu hizo zilizokuwa zinatumika awali ilikuwa sio hizi ambazo tunatumia sisi hivi sasa kwamba za ngozi. Sasa sijaelewa ni kwa nini kule dufu zitumika na jinsia nyingine, lakini huku mwalimu umekubali ile dufu na kuleta darasani kwako na unalitumia, lakini pia sio dufu ambalo lilitumika awali, ni hizi ambazo wewe umeomba na ngozi. Sasa sijaelewa nini, nipe tafsiri yake hapa ipo vipi?
Tafsiri ya mwanzo ama dufu lilompokea Muhammad ni kweli sio hili ambalo linalopigwa sasa hivi. Na mwanzo ilikuwa ni aliyepokea aliyekuwa anapiga hii dufu alikuwa ni mwanamke ambaye baada ya Muhammad kutoka Maka kuelekea Madina alipokelewa na tamaduni za aina tofauti tofauti. Kwa kila mtu alimpokea kutokana na tamaduni zake zilivyo.
Zilivyo.
Unaona? Kwa hiyo ndio maana hata wale ambao walikuja kumpokea na madufu walikuja na staili hiyo. Kwa hiyo sisi tunaendeleza kile ambacho wao walichokianzisha.
Sawa, wao walimpokea mtume kwa staili ya dufu. Je, baada ya mtume kupokelewa ndio wao ile burudani wakawa wanaiendeleza, au kwamba wao ilikuwa sherehe yao imeisha pale tu kwamba wamepumzika, ni jambo limefika kikomo, au sisi tukaja kulipokea ndipo yani kwamba wenyewe walifanya, au labda ilikuwa ni ilivyo tu ilivyokuwa wamepokelewa tu bwana mtume na masala ya dufu ndio pia dufu likaendelevu, ama sijaelewa ni ipoje hapa?
Hii baada ya pale dufu bado lilikuwa linaendelezwa, kwa sababu kuna siku moja, baadhi ya masiku ambazo nadhani alikuwa Anas bin Malik nyumbani kwake kulikuwa kuna shughuli ama kuna sherehe. Kwa hiyo mle ndani zilikuwa zinatumika dufu, japokuwa hazikuwa kama hizi, lakini zilikuwa zinatumika dufu katika kuisherehesha ile sherehe. Sawa? Ndipo alipotokea sahaba mmoja alikuwa na Umar. Baada yule sahaba baada ya kusikia dufu zinapigwa ndani, akamuuliza Umar, Umar, bwana vipi huko ndani kinachoendelea? Mbona nasikia dufu zinapigwa? Umar akamwambia waache waendelee kwa sababu wana sherehe yao.
Kwa dufu ni sehemu ya sherehe.
Kwa hiyo dufu ni sehemu ya sherehe ambayo ni sisi wenyewe Waislamu, ukihitaji utafanya kwa dufu, ama usipohitaji pia ni wewe mwenyewe mapenzi yako mwenyewe.
Kwa Tafsiri yake ama tafasiri yake, dufu sio sunna, lakini dufu sio bida, kwamba ukifanya umefanya, ukiacha umeacha.
Ukiacha umeacha na ukifanya umefanya.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Twari Online TV, nikukumbushe tu kipindi kinachoruka hewani hivi sasa ni Ahlul Dufufi, kipindi ambacho kinakupa fursa wewe mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu kubaini mambo mbalimbali na tafasiri ya mambo mbalimbali, pia kubaini chimbuko la kila kitu ambacho kinahusika na dufu. Hivyo basi nikumbushe tu kwamba kama bado huja subscribe channel yetu, gusa alama ya kengele inayopita hapo chini yenye maandishi mekundu, utakuwa umefanya hivyo, umeungana na sisi. Lakini Twari Online TV bila kupoteza muda, pia tuna account yetu ya WhatsApp, pia unaweza kututumia namba kwa njia ya comment hapo, tutakujoin pia tutaungana pamoja kwenye masala mbalimbali. Hivyo basi umepata mali matatu kutoka kwa mwalimu wetu hapa wa Madrasati Ihsani iliyopo Kuchaboko. Pia ningeweza kufahamu labda mwalimu hapa darasani katika hii tasnia yako ya dufu, pia we mwenyewe labda unahusika ama inakuwaje? Yani kwamba katika zile dufu zile ukiacha tunakufundisha darasani, kwamba mwenyewe katika zile dufu kuna idara ambayo yote inahusika ama ni vijana umewaachia mambo yale wafanikishe wao?
Mimi kwenye dufu nahusika.
Unahusikaje?
Kwa sababu mimi ni kiongozi. Ukiachana na kufundisha, mimi ni taaluma, lakini pia vile vile huko kwenye upande wa madufu mimi nahusika moja kwa moja.
Unahusika kwamba zile dufu unazifundisha wewe mwenyewe au tu kuna zana ambayo umekabidhiwa na kiongozi wa dufu kwamba unaitumikia ama ni unahusika? Sijaelewa unahusika vipi hapo.
Mimi sihusiki kwenye kufundisha, lakini panapohitajika kufundisha pia, na sio kufundisha, ni kuelekeza, kwa sababu pindi anapokuja mwalimu anakufundisha, kuna baadhi ya sehemu ambazo wewe mwenyewe unatakiwa au nyinyi wenyewe mnapokaa mnaelekezana. Kwa hiyo pale panapohitajika kuelekeza, mimi naelekeza, lakini uhusikaji wangu mimi mwenyewe napiga dufu.
Unapiga dufu. Zipo nyingi dufu, zinaweza ukapiga yote, ni ipi ambayo unahusika na wewe?
Mimi napiga 6, napiga namba 4 pia, hata na double napiga.
Yaani hizo katika ile mipigo yote ambayo kwamba kuna ile ambayo ya usiku ile na kuna hii ya mchana.
Ya usiku na ya mchana yote.
Aha. Sasa nitaka kufahamu hapa darasani kwenu mnatumia njia gani? Maana njia za dufu zipo nyingi na kutokana na utandawazi ambao tunaenda nao kila siku, yani kuna wale wabunifu ambao kila siku wanabuni mambo, wanatumia njia zao. Sasa nitaka kufahamu kwa sababu njia ambazo zimezoeleka ni za wale ambao wameanza zamani, kwa sababu sisi tunapita mwe walikopita. Sasa nataka nifahamu kwamba njia ipi ama twini gani ambayo nyinyi mnatumia wana madarisu Ihsani.
Si tuni yetu inaendana na burudani ama ni mfumo wa burudani, kwa sababu ukiisikiliza hata wewe mwenyewe utapenda. Na tuni yetu si tunaitumia kwa wale ambao kwa navyo, na sisi tunaendeleza kile kile ambacho tulichokikuta tulichofundishwa nacho.
Yaani kwamba kilichoanza sisi tunakiendeleza, ila lakini kwenye kukiendeleza hapa kuna ubunifu ambao unakuja sasa hivi, mpaka ile kauli ya kusema dufu bida inashika moto, inapamba moto inakuwa ni kubwa kwa watu, kwamba kuna vitu vinaonekana, sijajua ni utandawazi ama ndo yani uelewa tu wa mtu binafsi, kwa sababu unakuta kuna maazi fulani unakuta mtu anafikia anapiga dufu ambalo yani alipo katika misingi ya dini, hata kusema ni burudani ya Waislamu, Waislamu wenyewe kukutana nao, kwa sababu kuna watu ambao hawajiita tu Waislamu, lakini pia kuna Waislamu, yani Waislamu wenyewe kukutana nao kwamba na dufu linapigwa hapa na kwamba hili sio dufu, Mtume kupigiwa hivi, kutokana na tu yale mambo ambayo kwamba ule ubunifu umezidi sana, endapo kwamba sijui ndio utandawazi unaendana nao ama vipi, lakini unakuwa ni changamoto. Na pia kuhusiana na hizi njia ambazo nilikuwa nakuuliza mimi mwalimu, nililenga kitu kimoja, kwa sababu ukiangalia dufu letu hapa Dar es Salaam, wengi ambao wanapita kwenye masala ya dufu wanaangalia wale watu wa juu ambao kwenye dufu, kwa sababu kila kitu kina wa juu na wa chini. Wanamwangalia wale anza alikuwa anapita vipi. Mfano ukiangalia kuna madaris mbalimbali wanapita njia hii anayopita mwalimu wetu bwana katika masala ya dufu. Kuna madrasa inaitwa Isra, wengi wanapita njia yake. Lakini pia kuna madrasa pia inaitwa Manazili, wengi wanapita njia yake. Pia kuna Azali, wengi wanapita njia hiyo. Kuna Swifa, wengi wanapita, yani ambao wanafahamika zaidi ambao ni Wakongo katika masala ya dufu. Kwa hiyo lengo nitaka kujua katika njia hizi labda kuna mwalimu mwingine ambaye kazaliwa ama kachimbuka ndio yeye anapatia hizi zana, ama ule mwalimu wenu anatoka katika tasnia ipi ama jamii gani katika walimu wetu ambao Wakongwe tunawaangalia hivi sasa?
Sisi dufu letu tunapita njia ya Isla.
Isra.
Isla kwa sababu hata walimu wetu wanaokuja kufundisha wanatokea.
Isra. Okay, sawa. Lakini hata ile njia ya Isra pia ukiangalia kuna muda yani ukiteleza kidogo, mimi naona kabisa ile misingi ya dufu yenyewe unaiacha, unaama kabisa inakuwa nje, kwa sababu yani ukuta hivi dufu tunatembelea kuna kuangalia, maana ndio burudani zetu Waislamu. Lakini unakuta mtu mwenyewe inafika tamati unasononeka, ile mipaka ile sasa ya dini inaachwa kutokana na madarisu nyingi sasa hivi wanahusika na dufu, huwezi kukuta watu wazima sana hivi. Yani hata nimekukuta baada ya sana umeniambia unahusika na masuala ya dufu, kwa kweli nikupe pongezi.
Kutokana na vijana wengi sasa hivi ambao ndio wapo darasani na zile dufu wanaziongoza wenyewe. Ikitokea mwalimu kazi yake ni kufundisha Qur'ani na mengine basi, lakini kwenye masuala ya dufu wana viongozi wao na kamati yao, na ile ndio inawasababisha kwamba vipi hata ile milolongo ya kidini ile wao wanafanyaje, wanaiacha, wanakutana wanaita ule ujana katika mambo ya Kiislamu, alafu pia wanatumia Uislamu ule kama mgongo wafanyaje kuficha maovu wao. Jambo hili linawapa sana tabu BAKWATA kwenye kuliweka sawa ile jambo, na shangaika ameenda ameuli, lakini kuta ile jambo linakuja vile vile. Sasa sijaelewa mwalimu, wewe je, unadhibiti vipi ya masuala kwamba dufu lisivuke mipaka ikawa kwamba ikisiwe burudani iwe fujo, sababu unakuta mpaka maimamu one time wana hivyo, yani wananyong'onyea na moyo wao kwa kuona vijana wanafanya mambo. Kwa sababu hata juzi kati hivi nilihudhuria kuna sherehe ya ndoa fulani kwa maeneo Maji Matitu. Yule bwana harusi alikuwa ni mwana madrasa na bi harusi pia alikuwa ni mwana madrasa, afu ilikuwa ni chuo kimoja. Kwamba chuo kimoja. Sherehe ilianza usiku ikawa mchana wake pia inaendelea ni siku ya pili yake. Kule kwa bwana harusi ilibidi pia kuwe na dufu vile vile. Lakini cha ajabu ile kwa bwana harusi mzazi wake wa kiume na jopo lake, sijui wajomba nani, walikataa masala ya dufu. Wakasema nini? Dufu sisi hatutaki, eti ni haramu. Kutokana tuna nini ule upigaji wa dufu wenyewe unavyoona, sababu unaweza kutapa dufu linapigwa, kuna kina mama pia wanacheza dufu ni tofauti na inavyohitajika kuchezwa. Sasa sijaelewa mwalimu, wewe umefanikiwa vipi kulidhibiti hili swala, au pia darasani kwako ulipo lisoma kwamba dufu linapigwa mpaka navuka mipaka?
Ili ukiwa na uongozi ambao uko sawa sawa darasani ni rahisi sana kulidhibiti, kwa sababu hata wale vijana ambao lika zao ndogo ndogo, ama namaanisha lika zao kama ni mimi, umri wangu mimi, maana asilimia kubwa madrasa nyingi umri wao ni kama mimi, yani maana yake ni vijana, ina maana ni damu changa. Kwa hiyo kama damu changa, mtu anaweza akafanya jambo lolote. Ikiwa kama uongozi upo sawa sawa darasani kwako, basi hamna chochote kitakachotokea endapo ukiamua kulidhibiti ile jambo lisitokee. Lakini kama uongozi wako hauko sawa sawa, hauwezi kulidhibiti jambo lolote ile, kwa sababu damu changa huwezi kuiongoza.
Ihsani Madrasa naamini uongozi wako upo sawa sana na ndio maana umeweza kufanikiwa katika hili.
Ndiyo.
Basi bwana, ndugu mtazamaji wa Twari Online TV, nikumbushe tu bwana, kipindi kinachoruka hewani hivi sasa ni Ahlul Dufufi. Tumeweza kupata maili matatu kujua Ihsani Madrasa inaongozwa vipi na kiongozi wake upo na mikakati yake ipo vipi. Pia nikukumbushe bwana, ndugu mtazamaji wa Twari Online TV, Chibudi Islamic Fashion wapo kwa ajili ya kukupendezesha wewe. Fanya mawasiliano nao uweze kupendeza katika harusi yako. Kupendeza ni sunna, hivyo basi nenda kwenye mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kupendeza kwake. Hivyo basi ningeweza kufahamu japo kwa ufupi kutoka kwa mwalimu wangu hapa, Ihsani Madrasa ilianza kipindi gani? Yani ilianza wakati gani Ihsani Madrasa? Maana tumekuja tu tumekuta jengo limesimama. Siwezi kuniambia jengo hili ni la leo ama jana. Jengo ni la muda kidogo. Sasa nitaka kuelewa kwamba huku nyuma historia yake ya Ihsani mpaka kusimama hivi ilikuwaje?
Ni kweli Ihsani haijaanzia hapa na Ihsani haijaanzia leo. Ihsani imeanza mwaka 2019. 2019 Ihsani imeanza, na uanzaji wake tulikuwa na changamoto kidogo wakati wa kuianzisha. Kama unavyojua madrasa unavyozianzisha ni tofauti na vitu vingine unavyovianzisha.
Kabisa.
Madrasa kama madrasa zina changamoto nyingi, kwa sababu hata mapokezi ya wazazi wanavyopokea madrasa ni tofauti wanavyopokea shule zingine. Kwa hiyo pia tulivyoianzisha sisi, tumeianzisha kipindi hicho tunakaa kwenye kibanda tu kidogo tu. Lakini kadri ya masiku yanavyozidi kwenda, alhamdulillah tumepata jengo ili hapa. Na ili jengo tumelipata kuanzia 2020 ndo
Kupata jengo.
tumeanza kupata ile ramani, sio jengo lenyewe, ni ramani.
Amani ya jengo.
Ramani ya jengo. Kwa hiyo kadri ya siku zinavyozidi kwenda mpaka 21 tumeanza kuweka foundation, tumesimamisha mpaka hivi leo ile jengo limekamilika, limekuwa hivi.
Mwalimu, mimi ulivyoniambia wewe ni mwalimu wa darasa hapa Ihsani Madrasa, nilitafsiri na kuelewa kwamba ni mwalimu tu ambaye ni katika ili darasa labda tuseme umeajiriwa kwamba tu unaliongoza darasa katika vipengele vya kusomesha, and then maisha mengine yanaendelea kwamba kuna mabosi zako ama waasisi wako wa darasa hili umewakuta. Ila kwa maelezo ulionipa tangu darasa lilipoanzia mpaka kufika hivi sasa inaonyesha wazi kwamba ile darasa umeanza nalo chini mpaka umefika nalo hapa lilipo. Je, sasa mwalimu, kwamba ni miongoni mwa waasisi wa darasa hili kwamba darasa lipo mikononi mwako ama unaitumikia tu darasa afu ikitokea maisha mengine atakuhitaji utaachana nao darasa, ama pia darasa ni mali yako?
Darasa hili mimi lipo mikononi mwangu kwa sababu nilikotoka nalo na mpaka sasa hivi nilipofikia na bado nipo naendelea nalo. Hakuna mtu yoyote ambaye ameniajiri kwamba nikae hapa atanilipa kiasi chochote kile, bali mimi mwenyewe ndo nipo na nimelianzisha Au tumelianzisha kwa sababu siko peke yangu, maana nyuma yangu kuna mwalimu mkuu ambaye alikuwa ananisimamia mpaka sasa hivi tulipofikia.
Kwa hiyo kwenye mambo masala ya kuliendesha ile darasa, pia ukiachana kuendesha darasa kuna maisha binafsi ya binadamu, kama binadamu anaendesha maisha yake. Sasa hapa mwalimu, yani umewezaje kuyazingatia masala kwamba unaendesha darasa lakini pia unaendesha nini maisha yako binafsi, kutokana na madrasa nyingi unazopita hivi sasa zina changamoto za walimu, kutokana pia hata wazazi wamekuwa na delay ama wanakuwa ni wapo chini kwenye kuleta ile hima ama kipato cha sadaka kuleta darasani kwa ajili ya mwalimu. Sasa unakuta darasa unaweza kaenda kutani wanafunzi wapo tu wanacheza cheza, walimu hakuna, kwa sababu ukuta mwalimu akienda na manufaa hakuna. Ukiacha kuangalia darasa au kuangalia tu dini yake aiongoze vipi, lakini kuna maisha binafsi ambayo nini yanamzunguka. Sasa mwalimu, sijaelewa kwenye hili jambo wewe umeweza kufanikiwa vipi, labda au kwamba ule utoaji wa sadaka ya wazazi ipo kwa wingi ama ni kwamba kuna uweni papo vipi hapa?
Mimi labda nikupe kwa jibu fupi tu, kwa njia fupi tu. Mimi nilipolianzisha hili darasa sikulianzisha kwamba naanzisha kazi ama naanzisha sehemu ya kujipatia kipato. Hapana, bali nilianzisha ile hali ya kujitolea kama vile Mwenyezi Mungu alivyotuambia kwenye Qur'ani kwamba hata kama una elimu yako ni ndogo ama una alifu, basi mfikishie mwenzio ile herufi yako moja uliyoipata kwa mwenzio. Kwa hiyo mimi nilipolianzisha
Na mbora zaidi yule mwenye elimu akawafundisha wenzie kabisa.
Kwa hiyo mimi nilivyolianzisha ili darasa sikulianzisha ili nijipatie kipato ama sikulianzisha kwenye kazi au hatukulianzisha ili tupatie kazi ndani yake. Si tumelianzisha ili darasa ili tukiendeleze kile alichotuachia Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Mwalimu, kwa ufupi hapo nimeweza kufahamu na nimeelewa nini unamaanisha, nini unakiendeleza. Allah aweze kukupa roho hiyo hiyo, akupe uongozi hiyo hiyo. Ikiwa tasnia yako hiyo umeamua kuianzisha, basi iwe endelevu na mpaka pale endapo utafikia lengo inshallah, Allah akuruzuku heri, uwe na moyo huo. Lakini pia mwalimu, siku ambayo tumetembelea hapa darasani kwako ni siku hii ambao kawaida madrasa nyingi huwezi kuwakuta wanafunzi wapo darasani. Yaani na muda huu ambao kwa sababu hata tumepita hapo maeneo ya barabarani hapo tumekutana na vijana mbalimbali wana zana zao zile dufu mkononi, wanaelekea kwenye majambo kwenda kusherehesha majambo ya watu. Sasa sijaelewa Ihsani madrasa kwamba hamna utaratibu wa kupokea yale majambo ya mchana ama ni leo tu imetokea ni kwamba ratiba ya jambo haipo.
Utaratibu wa kupokea majambo ya mchana upo, na utaratibu huo pia tumewekea utaratibu wake, namna ya ufanyaji na namna ya upokeaji. Mimi darasani kwangu watoto wanaingia kama hivi Jumamosi na Jumapili wanaingia asubuhi mpaka saa 4 wanaondoka makwao, na jioni pia saa 10 mpaka saa 1 kila mtu kashaondoka nyumbani kwake. Kwa hiyo utaratibu upo ambao niliojiwekea au tuliojiwekea hapa darasani wa upokeaji wa hizo shughuli. Na kama nilivyotangulia huku nyuma nilisema kwamba hapa siko peke yangu, tupo walimu wawili mpaka watatu. Ina maana linapotokea hili jambo tunakaa sisi wenyewe tunajadili tunalifanyaje au tunaliendesha vipi ili kusudi jambo la watu liende na siku hawa watoto tunawasimamia vipi.
Sawa, au ni masala ya mchana, shughuli ambazo wenyewe vijana ita bashraf.
Ndio.
Pia tukigusa masala ya usiku ama hizi kaswida hizi kwamba hivi hamna ratiba ya karibuni hapa kwamba mtahitajika kwenda kwenye ziara yoyote ile.
Ratiba ya karibuni inaweza ikawepo na inaweza isiwepo kwa sababu bado haijakamilika. Lakini pia ukiachana na hivyo, sisi wenyewe hapa mbele yetu tuna jambo letu ambalo sisi wenyewe tunataka tulifanye.
Ni lini linakuwa?
Ndio. Shughuli yetu si tunaifanya tarehe 10, kuanzia tarehe 18, 19 mpaka 20 ya mwezi huu mwezi wa 10.
18, 19 mpaka 20 mwezi wa 10.
19 mpaka 20.
Hii shughuli imekuwa ina siku tatu hii.
Na maana siku tatu.
Hebu labda yani ungetupa tafasiri kidogo kwamba hii siku ya kwanza ina nini, ya pili ina nini, mpaka ya tatu yake ina nini? Maana mtu anaweza akajiuliza hii shughuli ina ukubwa gani mpaka ifanyike kwa siku tatu. Kwa hiyo labda ungetufahamisha kidogo.
Shughuli tumekusudia tuifanye siku tatu kwa sababu mchana tutawachukua vijana, tutawashindanisha mashindano ya Qur'ani.
Hiyo siku ya kwanza hiyo.
Siku ya kwanza ambaye ni siku ya tarehe 18 ambaye itasimamia siku ya Ijumaa. Alafu usiku yatakuja makaribishano. Hivyo vitakuja masala ya dufu.
Au masala ya dufu hayo.
Alafu pia tarehe 19 hiyo ndio nadhani itakuwa siku rasmi ya jambo lenyewe. Ina maana hii siku ya Ijumaa ni siku ya kusherehesha tu, ya kuikaribisha jambo lenyewe, na ndio maana tumeita makaribishano.
Hapo kwenye makaribishano, kwa jinsi nilivyozoea mimi utaratibu wa madufu inakuwa ni darasa mbili zinawekwa kwa ajili ya kushindanisha, kwa sababu wenyewe walimu wani wataalamu wa dufu kiamba tu bana makaribishano wanafahamu hivyo. Kwa sababu kwa mimi kidogo ni miongoni mwa wale wataalamu wa dufu, japo sio kwa sana. Kwa hiyo nilipozungumza tu makaribishano ika kidogo yani kama imenipa muhemko ya kutamani kuja kuona makaribishano yanakuwaje, kwa sababu makaribishano inakuwa ni ushindani wa darasa mbili tofauti. Basi labda kama ingekuwa jambo limeandaliwa na lipo tayari, tufahamishe imekaribishwa, hata sisi ambao tutakufuatilia baadaye kuja kuona Ihsani inafanya nini, tuweze kupata ushawishi tuenda kumwangalia nani siku ya makaribishano.
Yeah. Kwenye makaribishano tumemwandaa mtu mmoja atatokea Zanzibar. Alafu huyu mtu wa pili bado hajakaa official moja kwa moja kusema tumtangaze moja kwa moja hadharani, lakini wa kwanza atatokea Zanzibar haje kushindana na mtu ambaye anatokea huku Tanzania bara.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Twari Online TV, wana Ihsani wanakuambia wana jambo lao mwezi wa 10 naanza tarehe 18, 19 mpaka 20. Hivyo basi kuna makaribishano, na makaribishano haya wanakuambia nakuletea Mzanzibari kuja hapa da. Kuna mtu anahitajika aje kushindana naye ambao kwa sasa yupo kwenye mabango ama yupo kwenye mabano bado haja nini hajawa official. Lakini wa kwanza kabisa mgeni wetu kuja huku da ni Mzanzibari. Basi nikusii tu uweze kufuatilia Ihsani Madrasa mpaka siku ya jambo lao uje kumuona Mzanzibari akija na burudani yake. Wana Ihsani Madrasa, maandalizi ya darasani hapa hapoje kuhusu jambo lenu?
Maandalizi yapo vizuri na maandalizi bado tunaendeleza, na ni kwa sababu wenyewe tumekusudia tunataka tulifanye jambo liwe jambo. Hatutaki kuwaangusha Watanzania ama hatutaki kuwaangusha na Ihsani wote, kuanzia wapenzi wa mtaani na mpaka wale huko ndani ya darasa. Kwa hiyo tumeliandaa na wategemee mazuri kupitia hilo.
Kuna watu ambao wapo majumbani ama mitaani wanapenda burudani ya dufu, lakini hawajapata sehemu sahihi ya kwenda kutulia kwa ajili ya kuipata ile burudani, nikizungumzia madrasa. Sasa sijaelewa ama niweze kuuliza tu japo kwa ufupi, itakuwa vipi endapo mtu atahitaji kuja darasani hapa Ihsani Madrasa, ule utaratibu wa kuingia darasani ama kujiunga na madrasa upoje?
Kwa upande wa wanafunzi wa kusoma, utaratibu wake tulioupangia, akihitaji kuja kujiunga madrasa basi mzazi atakuja achukue fomu atamwandikisha mwanae. Lakini kwa upande wa madufu pia tunawakaribisha, kwa sababu wengi sana wanapenda burudani, lakini inawezekana wanajiuliza wapi waende wakapate burudani ya dufu. Sisi tunawakaribisha Ihsani waje wapate burudani, kwa sababu hapa kuna burudani ya kweli.
Kuna burudani na burudani ya kweli. Ila Ihsani Madrasa ipo ndani ya Chaboko. Chaboko pia ukiangalia kuna madrasa nyingi ambazo za jirani, mfano hapa ukipandisha kilima kidogo kuna Shamsu Muniri, kabla hujapanda kilima kuna Sabir Rashadi, ukishuka hivi kwa chini kuna Tanzilu. Sasa sijaelewa hii ambayo tasnia ya Chaboko hii ipo vipi kwenye ushindani wa dufu, ama kwamba nyinyi mnafanya madufu yani ile kama mmeungana kwa kimya kimya ama kila mtu yupo na yake na yake, yani tafasiri yake ipoje?
Sisi tuliungana naye kwa ukanda huu niseme labda niseme huu wa Chaboko, tuliungana naye ni hii darasa moja lipo hapa juu hapa inaitwa Shamsul Munir.
Shamsu Muniri.
Kwa hiyo huyo ni ndugu yetu ambaye ni partner wetu, tunamuinua inua na alhamdulillah mpaka sasa hivi kidogo naye ana ushindani kidogo kwa wenzie ambao wanaochipukia kwa sasa hivi, na pia vile vile na sisi tumepambana pale tulipopambana na mpaka sasa hivi alhamdulillah pia tunajulikana na madrasa zingine ambazo ziko juu yetu.
Basi mwalimu, kwa jinsi tulivyoanza kuzungumza ndani ya kipindi hiki mpaka hapa tulipofikia, mimi niweze kukupa shukrani za dhati kwa kutusikiliza na kutupa yale ambayo tulikuwa tunahitaji. Mwalimu aliniambia wewe ni masala ya dufu na unahusika kwenye masala ya dufu. Hivyo basi ningeweza kuomba kama itawezekana, labda katika watu ambao tupo nao hapa kwa pembeni, katika vijana wako, kama atakuwa kuna mtingaji ama mwimbaji kati yao nipate mmoja, kama mtingaji ama mwimbaji, pia tupate kupata basi mawili matatu kutoka kwake. Maana ikiwa masala unaosikani ya dufu, nikaja kuuliza masala ya kutinga ama kuimba, itakuwa kama kidogo nifanyaje, nimepita njia tofauti. Hivyo naomba kama inawezekana kuna mtu ndani humo Anayehusika na masuala kama ni mwimbaji ama mtingaji, basi aweze kusogea hapa tuweze kupata. Pia nikusihi tu mpenzi mtazamaji wa Twari Online TV, usichoke kutufuatilia, utabaini mengi kama alivyo tulivyoanza. Umebaini kuhusu Ihsani Madrasa. Bila sisi kufika hapa usingejua kama Ihsani Madrasa anaandaa jambo lake mwezi wa 10, usingejua kama Ihsani Madrasa kaungana na vijana wa Shamsu Muniri. Hivyo basi nikusihi tuweze kufuatilia channel hii, na vile vile nakumbusha kama bado hujasubscribe basi gusa alama ya kengele ya hapo chini yenye maandishi mekundu, utakuwa umefanya hivyo. Group la WhatsApp pia lipo, lakini pia Facebook tunatumia Twari Dufufi, kama utaweza kutufuatilia kule utakutana na mambo mbalimbali. Nikusihi pia uweze kutembelea maeneo mbalimbali kwa ajili ya kupata burudani ya dufu. Lakini pia nagusia kwa wadhamini wetu hii Islamic Fashion, bila kuwasahau, kwa sababu bila wao sisi tusingefika hapa. Namba zao ni 0788 88 42 80. Ukihitaji kupendeza fika kwao. Hata mimi unavyoniona hii kanzu nimetoka kwa D Islamic Fashion na kofia yangu pia. Na imani nimependeza. Kama utanionea donge basi fata yako naye ukapendeze. Bwana, baada ya kumalizana na mudiri wetu mwalimu shehe wa Ihsani Madrasa, hapa sasa tupo na bwana mtingaji bwana Tamayul wa Ihsani Madrasa, na imani pia ni kiongozi wao wa Ihsani Madrasa katika yale masala ya Tamayul. Hivyo kwa ufupi bila kupoteza muda niweze kumuomba atufahamishe utambuzi wake ama utambulisho wake, yupo vipi darasani na majina yake kaza wa kaza. Karibu mwalimu.
Shukran. Kwa jina naitwa Hamis Dadi Hamisi.
Hamis Dadi Hamis, karibu.
Mimi ni kiongozi wa pili kwa watingaji. Hivyo kiongozi wa kwanza, mimi ni kiongozi wa pili kwa watingaji.
Kwa umekuja kumwakilisha kiongozi wa kwanza.
Kuja kumwakilisha kiongozi wa kwanza.
Na mtu aibu mwalimu Hamis Dadi, bwana, darasani kwenu Ihsani Madrasa nitaka kufahamu labda idadi ya watingaji mpo wangapi?
Idadi ya watingaji tupo kama 15.
15 kwa Mbagala hii ndugu yangu, niwape pongezi. Yaani kwamba nikupe pongezi wewe kiongozi na kiongozi mwenzio, maana 15, hongera bwana.
Haina shida.
Ila pia umetumia njia gani kuwashawishi vijana mpaka kukamilisha mstari wa watu 15?
Vishawishi ni yale majambo tunayofanya. Ukifanya jambo la uhakika, lazima upate kitu cha uhakika. Ila ukifanya jambo la pupa pupa huwezi kupata kitu cha uhakika.
Kwa hiyo 15 hao ni kwenye hadhara yote mtakaoenda lazima mstari umekamilika na watu 15.
Yaani 15 wao wanamaanisha tunaotinga wakongwe. Nyuma kuna mstari na mbele kuna mstari. Wakongwe nyuma tupo, mbele tupo 8. Tunawafua wapo 7. Lakini Mungu akipenda kwenye jambo letu huenda wote wakasimama 15.
Yaani kwa jumla jambo lenu mnasimama watu 15.
Inshallah, Allahumma amin.
Hao ni watingaji tu.
Hao ni watingaji.
Kuna wale ambao wanakaa chini pale ambao hawana cha kufanya chochote.
Kuna wale wanaokatia, kuna hawana ufano lolote.
Na kuna ule ukuta wa nyuma kule unawaziba wapiga dufu, na kuna hao wapiga dufu, na pia kuna wale wazee wa darasa watakuwa wao kazi yao kutamani kwenda huku na kurudi huku.
Kuna ukuta wa nyuma kabisa. Wapo. Hao wapo pia.
Bwana Ihsani hongereni bwana, kwa sababu ukiangalia Mbagala hii ama Charambe hii kukuta watu ambao wamekamilika kama hivyo, tumezoea majambo tunaona kwa wale wakubwa tu. Yaani ukiangalia majambo hayo, bwana hongereni. Basi mimi nashukuru ndugu yangu, naweza kupata kufahamu japo mawili matatu kutoka kwako. Allah akujalie heri, uongozi wako uwe mwema na yenye kuleta mafanikio ndani ya Ihsani Madrasa. Ikinipendeza hata mimi naweza nikaja Ihsani, maana ni pazuri aisee.
Ni kweli. Ni vishawishi vinachangia.
Kabisa. Na mimi umenishawishi, na sisi nitakuja. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Twari Online TV, tuweze kuambia bwana sisi tumefika tamati ya kipindi hiki cha Twari Online TV.
Basi karibu sana.
Kipindi kilichokuwa kinaruka hapa sasa ni iko Twari Online TV ama Ahlul Dufufi. Basi kwa majina nikumbushe tunaitwa Ibrahim Mongo ama Maarufu TBD wa azza. Salamu alaikum wa afwa minkum.